Sasa kimbia, si una haraka, pita.
Mm.
Umeona nini pale?
Ya babu, sijaona kitu, sijaona kitu. Sijaona chochote kile ulichokuwa unafanya babu.
Si ulikuwa unachungulia?
Babu, haki ya Mungu.
Hujaona chochote.
Haki ya Mungu babu, sijaona.
Nikija kusikia jambo lolote kuhusu mimi uliochungulia pale na kugeuza ndizi.
Babu, siwezi kusema. Haki ya Mungu sisemi, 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 sisemi babu.
Mbona umekimbia sasa?
Sijaona kitu.
Una haraka? Haya, kama una haraka pita. Pita. Mama, sijaona.
Bibi, bibi, bibi.
Mjukuu wangu.
Bibi yangu. Unaendelea bibi?
Ah, si jambo kidogo mjukuu wangu.
Mwanangu Mbukwa, ili uyajue mengi yaliyoko katika hii dunia, lazima ukue kimwili na kiakili.
Una maana gani baba?
Mwanangu, nina mtihani mkubwa sana. Nimepewa na mfalme. Nimepewa siku 3 niwatafute wachawi wote katika hii himaya wanaomloga mfalme. Lakini mwanangu, kuna mjumbe mwenzangu na rafiki yangu sana, na anajua mambo yangu yote. Lakini namshangaa siku hizi amebadilika sana huyu mzee. Kabadilika, simuelewi. Sasa mwanangu, nataka nikutume, na hili jambo ni siri kati ya mimi.
Vipi umekula?
Nimekula bibi.
Umekula kweli bibi, usinidanganye.
Nimekula mjukuu wangu.
Unajua bibi, mimi wewe ndo nakutegemea eh? Kwanza nieme. Bibi amekuta mazito huko.
Yapi tena?
Mwanzo si nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Nimezunguka zunguka, mara nikampitia rafiki yangu pale Pemba, tukakutana na Pemba njiani. Nikampeleka kuna sehemu afu karudi naye nyumbani kwao. Nilivyorudi naye kwao, nikakutana tena hapo njiani na mwenzangu nani, Nyamiti. Tumepiga piga story tumekuja. Sasa mimi tukaachana pale. Nikasema nipite ile njia kwa mzee Kasisi. Nimemkuta
Vipi tena? Migoda vipi? Migoda. Migoda vipi? Migoda. Migoda. Ah, wewe mjukuu wangu unanitoa roho. Migoda.
Iheshimiwe
Ardhi.
na mbingu pia.
Mzee wa mila, nina ujumbe wako kutoka kwa mtukufu mfalme.
Oh, kwa mfalme. Kuna matatizo yoyote yale?
Sijui mzee wa mila. Mtukufu mfalme anakuhitaji nyumbani kwake mara moja, na ikiwezekana tuongozane na wewe sasa hivi.
Mwanangu, ninafika kwa mfalme. Twende tukamwone mfalme.
Mzee wa mila,
Naam mfalme.
nimefurahi sana kuitikia wito wangu. Nimekuita katika himaya hii na lengo kubwa la kukuita, macho yangu kuna sehemu yameona.
Sawa mfalme.
Kuna binti moja mrembo sana. Kuna siku nimepishana naye, nikamwangalia, nikasema huyu inafaa kuwa malkia. Sasa nahitaji ukatoe taarifa nyumbani kwao kuwa mfalme Kigobora Gobogobo anataka kumuoa yule binti. Namhitaji yule binti afike kwenye himaya yangu hapa mara moja, bila kupingwa na bila kubisha. Atakayebisha uje unipe taarifa.
Sawa mfalme. Ukisema jambo lazima litimie, tena kwa haraka, kwa sababu wewe ni mfalme. Hapana haipo, ipo ndio.
Sawa sawa.
Ni boma gani hiyo mfalme?
Nimepeleleza, yuko boma namba 8.
Karibu mzee wa mila.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Nimekuja katika kaya hii kuleta taarifa iliyo njema.
Habari gani hiyo?
Kama unavyojua jicho la mfalme limeona kitu katika kaya hii. Mfalme amemwona binti na amempenda, anataka kumuoa.
Bila shaka mimi hapa naishi na mjomba wangu Pemba. Tuko wawili tu. Nadhani atakuwa ndo huyu anayezungumziwa.
Ndio.
Basi ngoja nimuite.
Sawa.
Pemba! Mjomba Pemba! Haya njoo. Njoo chukua na mkeka huo. Chukua na mkeka njoo kaya. Mjomba, kuna taarifa kaleta hapa mzee wa mila. Ndilo limenifanya nikuite. Naomba umsikilize.
Sawa. Jicho la mfalme limekuona na mfalme anatamani kukuoa. Sijui unasemaje?
Mjomba, nadhani umesikia. Hizo ndo taarifa alizozileta mzee wa mila. Je, wewe unasemaje?
Ndiyo mjomba, niko tayari kuolewa naye hata sasa hivi.
Mzee Kasisi. Mzee Kasisi. Kasisi.
We kelele.
Heshimiwe
Ardhi.
na mbingu pia.
Naona toka umefika mzee Kasisi, mzee Kasisi. Sema shida yako.
Mzee Kasisi,
Hakuna lolote mzee Kasisi.
Unasemaje? Narudia kukuuliza kwa mara ya mwisho mjomba.
Ndiyo mjomba, niko tayari.
Mimi Mswaki mjomba wako wewe Pemba, sikubaliani na hili swala. Alafu mjomba, mbona nishangaza sana? Unakubali kiurahisi. Mimi niko tayari kuolewa na mfalme hata leo. Hata leo? Mjomba, mfalme wa kijiji hiki unamjua vyema. Tunazitambua tabia zake. Tunatambua mfalme sio muoaji. Mfalme yule ni mchezeaji. We mzee wa mila,
Naam.
kuna usichokijua kwa mfalme? Wote tunatambua mfalme wetu wa kijiji hiki ni mharibifu tu kwa mabinti zetu. Sio muoaji yule. Anaoa Jumamosi, anaacha Jumapili. Anaoa mwezi huu, anaacha mwezi unaokuja. Eti leo anamtaka mjomba wangu. Sikubaliani na hili swala. Mzee wa mila, mimi kama Mswaki mjomba wake na Pemba, na kutuma kwa mfalme, kamwambie sikubaliani na hili swala. Na kuheshimu sana mzee wa mila, lakini kwenye hili swala acha niseme ukweli. Narudia tena, kamwambie mfalme sikubaliani na hili swala. Na we mjomba, narudi kwako. Ni kitu gani kimekushawishi ukubali kiurahisi eti kuolewa na huyu mfalme? Mbona unajirahisisha wewe? Kitu gani usichokijua kwa mfalme? Umezaliwa kijiji hiki, umekulia kijiji hiki, si kwamba wewe ni mgeni. Unamfahamu mfalme wetu fika ndani nje. Matukio yake yote mfalme wa kijiji hiki unajua. Sio muoaji. Anaoa leo, anaacha kesho. Bado na wewe ana ndoa tano, iliyoko hai ni moja. Unalijua hilo mjomba? Nne zote zishaachika. Eti na wewe unakubali, unataka ukaolewe naye tena huyo mfalme, ukawe mke wa sita kwenye hesabu ya ndoa zake, ukawe ndoa ya sita. Kweli mjomba? Mbona unataka kunitia aibu? Mjomba, malezi yote niliyokufundisha, mimi nasema hivi, mjomba wako mimi sikubaliani na hili swala. Mbona unataka kujipeleka kwenye moto? Mimi sitaki kwenda kwenye moto. Kwa nini unakubali kiurahisi rahisi, unajirahisisha rahisisha? Mfalme atakupa nini? Hebu naomba toke hapa. Inuka, nenda ndani. Toka. Toka.
Mzee Kasisi nini? Najua umetumwa na baba yako kuleta umbea tu hapa. Ukome umbea pamoja na baba yako.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, na